Endelea.
Niwaombe maafisa hawa wa magereza sogee hapa.
Ndio. Yes.
Niombe vijana wana zawadi yao, ningeomba baba ipapo juu ili iweze kuonekana. Vijana naomba mnisaidie kabla sijawapa waongee.
Karibuni sana. Karibuni, nawakumbuka from last time. Yes, nawakumbuka. Huyu ni mwingine. Siku ile ulikuwepo? Sababu mlivaa yale magwanda ndio maana. Ila nawakumbuka vizuri. Wewe ndio uliongea siku ile. Yes, kabisa.
Naomba muipandishe taratibu hiyo, ipandishe taratibu.
Mbona zawadi kubwa hivi?
Ina.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa SP Senti Oule. Nimeambatana na wenzangu, naomba nao wajitambulishe.
Haleluya. Nawapenda. Naitwa Mr. Vuyo.
Asante sana.
Shalom. Naitwa Mr. Sungita.
Asante sana.
Haleluya. Kwa kifupi, sisi tumekuja hapa kumwakilisha mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza aliamua leo kutoa zawadi yake ya shukrani kwa msaada mkubwa ambao ulitupatia gereza kuu Arusha wa milioni 20.
Naam. Yes. Sawa sawa.
Na leo ilikuwa tuwe naye, sema dakika za mwisho alipata dharura kidogo.
Oh.
Kuna majukumu mengine kidogo huko.
Sawa.
Ila pamoja na hayo alisema kama atamaliza mapema atajitahidi naye afike.
Sawa sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya mkuu wa gereza na kushukuru sana kwa msaada mkubwa uliotupatia.
Amina. Amina.
Wafungwa na mahabusu wa gereza kuu pia nao wanakushukuru sana.
Kweli. Oh, asante sana. Asante sana.
Na ile kazi ilikamilika kwa 100%.
Safi sana.
Ndio.
Safi sana.
Pia vile vile napenda kushukuru uongozi wote wa NgurumoYaUpako kwa ushirikiano waliotuonyesha, bila kumsahau Balozi Sekela, Madam Lisa na meneja wa radio, jina nimesahau, ndio hapa.
Kweli. Yes.
Pia napenda
Yes.
wa Ngurumo
Kabisa.
tangu tumefika siku ya kwanza kuanzia getini kule walipokelewa vizuri sana na walitupa ushirikiano sana. Ukisoma Nia 13 mstari wa kwanza unahubiri upendo.
Kweli.
Inasema upendo na undugu udumu. Undugu udumu. Wakumbuke kuwakaribisha wageni.
Yes.
Samahani kama nitakuwa nakosea, utanisaidie. Wakumbuke kukaribisha wageni.
Ndio.
Tulia. Wakaribishe, wakumbuke kuwakaribisha. Pia vile vile wawakumbuke wafungwa wamefungwa pamoja nao.
Ndio. Na.
Hiyo kwa mahubiri haya ya Wahebrania, kwa kweli Nabii Mkuu Dr. Tekeleza mahubiri haya kwa vitendo. Amewakumbuka wafungwa, hajawakumbuka? Pia sitapenda kusema mengi, maana leo tuna jambo letu hapa.
Sawa sawa.
Sasa hili jambo naomba Inspector Kivuyo Zawadi moja kubwa hapa naona, hii ni ya kwako. Hii ndogo hapa ndio.
Oh. Wow.
Inspector Kivuyo aeleze jambo letu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kiongozi wangu Nde Oure ameshaelezea mengi. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni moja tu, kuangalia na kumkabidhi baba
Yes.
hichi kilichoko mbele yetu, kwa sababu inawezekana hata na sisi kwa protocol hatuijui. Kwa hiyo tutamwomba baba, atakuja ataiangalia ili sisi tuweze kujua nini kiko.
Oh.
Lakini pia ukiangalia hapa kuna hichi kilichoko hapa. Ukienda kwenye sherehe wakisema tunampa mama zawadi, anakwenda pale baba, alafu mama anafunikwa nini? Kanga. Katika lile kanga yeye mama anakumshonea baba kitenge nani shati. Alafu kitenge kikubwa kinakuwa cha nani?
Oh.
Cha mama. Sasa leo naye baba atamshonea mama tenge ambacho ndio hichi hapa. Sasa yeye baba mwenyewe ndiye atangua akimshirikisha mama, alafu baadaye tutaenda dogo na maelezo mengine.
Sawa.
Asante.
Kwa hiyo nianzie wapi?
Baba, tunakuomba tuanzie kwanza ndogo
Ehe. Sawa. Ehe.
hapa, funua, kata kata.
Inahitajika. Sawa sawa. Ehe. Ehe.
Sasa ni hichi hapa.
Ehe.
Kwa hiyo funua wewe.
Nafunua.
Asante.
Eh.
Hii hapa tutaanza kuelezea kidogo kidogo.
Ehe.
Hapa ni nini? Kisukumio. Nashukuru kwa sababu Masai sijui.
Eh.
Hii hapa inatumika kama kiti, unaweza ukakaa, lakini pia ukikaa hapa unasukuma nini?
Ehe.
Chapati kwa ajili ya nani?
Mm.
Ya baba. Alafu hapa hapa unageuka tu, haina haja ya unageuka tu, alafu kule unafanya nini?
Eh. Zunguka. Zunguka. Zunguka.
Hii hapa ina nini?
Na
Nazi.
ka ka ka. Ngoja. Ehe. Oh,
Sasa unavoendesha ile ya kukunia, ile nazi ile, kuna chombo kuni, kwa hiyo ile nazi inakuwa kule.
kuna kuwa na chombo hapo. Ah, unakiweka hapo.
Amen.
Hebu jaribu kukaa, jaribu kukaa.
Amen. Amen.
Ile kusukuma ni kule.
Ni huku.
Hii unafanya hivyo basi.
Sawa. Asante.
Haya, ndio ule. Ehe.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Kwa hiyo hili ndio shati baba amelitoa kwenye kitenge akamshonea nani?
Peter.
Mama. Sasa tunaomba tuje basi kwa baba tujue kuna nini.
Asante sana.
Tunaomba
Hongera kwa zawadi.
mama. Asante mama. Tunaomba basi umsaidie baba. Baba hapa, mama asimame hapa.
Ehe.
Alafu
Kwa kweli leo magereza leo wamenipa surprise.
Mnyanyue, mnanyanyua juu. Hii hapa unanyanyua tu juu.
Twende.
1, 2, 3. Amen.
Wow. Hey. Picha kabisa. I see. Angalia. Kuna picha kabisa na nembo.
Amen.
Jamani.
Amen. Basi
This is beautiful.
amen.
See.
Hii hapa kwa sababu jambo lililofanyika wakati ule halikuwa jambo dogo, lilikuwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo naye mkuu wetu wa gereza akaamua kwa kupitia kiwanda cha thamani cha gereza kuu Arusha, ambacho ndicho kilichotengeneza hiki kuanzia mwanzo mpaka, akasema ni vizuri aje mbele za baba ili aweze kukabidhi hii
Kweli.
podium ili kila anapohubiri baraka zinajibu kule gerezani.
Kabisa. Yes. Hallelujah.
Akipiga baraka zinalipuka kule.
Kweli.
Kama mnakumbuka ule mwaka wa 2016 alianza hapa pale. Kwa hiyo nako hii itatusaidia pia baraka kufika kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana. Ilikuwa mwaka 2006 ndio mkutano ule niliofanya pale magereza.
Ndio
Nawashukuru sana.
cha baba.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru. Jamani, mnipelekee shukrani zangu kwa mkuu wa gereza.
Amen. Amen.
Tumepokea hizi zawadi kwa moyo kabisa na mikono yote miwili,
Amen.
na zitakuwa za baraka sana kwa matukio mbalimbali ya huduma, lakini hata pia kwenye mambo ya nyumbani, mambo ya koni nyumbani itakuwa baraka pia.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo natamka kwamba baraka hizi zote zidumu kurudi magereza pale, kuanzia ofisini mpaka kwa wafungwa.
Amen. Amen.
Mungu awape nafasi ya kupanda, na wafungwa Mungu awapunguzie adhabu na awa mioyo ya utu, hata wakifunguliwa wakirudi tena uraia wawe raia wazuri.
Amen. Amen. Tunashukuru sana.
Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.